Utokapo ni mbali, uendapo ni mbali. Mara ngamia mbebaji akatoka.
Baada ya Zamaradi kutrendi na kumweka mume wake kwenye bango, ni moja kati ya story ambayo ilikuwa kubwa sana hapa Tanzania, lakini pia tuliona hata kituo kimoja cha TV cha nje ya Tanzania kiliweza kutangaza. Hasa Zamaradi ameweza kutumia wimbo wa Harmonize wa Nitaubeba, moja kati ya wimbo ambao umekuwa pendwa sana na watu wengi wamekuwa wakipenda kile ambacho Harmonize kakiimba kwenye wimbo huo. Kautumia wimbo huu kuweza kufikisha ujumbe mwingine kwa mume wake. Sasa kwa wewe mwanaume ambaye huenda unahisi hujawahi kupendwa na mwanamke kwa level hizi ambazo Zamaradi anampenda mume wake, basi nenda ukamtafute mume wake uweze kupata majibu ya maswali yako ambayo huenda unajiuliza. Sasa Zamaradi ameposti hii video ambayo kuna wimbo wa Harmonize ambao unaimbwa hapo, na akaweza kutumia huo wimbo sasa kuweza kufikisha hiki ambacho ameweza kukisema. Wewe pia una nafasi ya kuniambia kwenye sehemu ya comment kwenye huo wimbo wa Harmonize Nitaubeba, umeshautumia mara ngapi kuweza kufikisha ujumbe kwa yule ambaye unampenda. Zamaradi amesema haya maneno ambayo ninakusemea hapa kupitia hii video. Anasema kwamba happy anniversary my love. Leo ndio ile siku aliyoiandika Mungu. Ni miaka 5 sasa, na sio mitano ya kuvumiliana ila kupendana. Mitano ya raha, furaha na amani. Bado shida zetu hazijawahi kuwa njia ya kututenganisha, ila ulimbo wa kutuunganisha zaidi kwenye pingu hizi za maisha yetu. Pingu ambazo nafurahia ufungo wake tangu nitupwe kwenye gereza hili linalozungumzwa katika namna tofauti na kila mmoja. Ila wewe umenifanya nilione lenye raha siku zote na sio karaha. Kama utii unatokea wenyewe bila shuruti kwa burudani unazonipa. Kwa nini nisikupende? Na nisipokupenda wewe nitampenda nani baba? Wewe ndiyo mume aliyenipa Mungu, nimekuridhia kwa moyo mume wangu. Sikulazimishwa wala hukulazimishwa. Sana sana tulilazimishana yaliyokuwa magumu ili tu tuwe pamoja. Asante kwa huruma, asante kwa mapenzi, asante kwa raha, furaha na amani. Asante kwa kunijali. Naahidi kulinda hisia zako kama ambavyo unalinda zangu, na hata siku moja usitegemee heshima yako itavunjwa na mimi. Badala yake nitahakikisha naipandisha. Nje wananiita majina mengi ya kuashiria superwoman, lakini wewe ndio superman kwangu. Nimekukabidhi wewe usukani, endelea kuongoza jahazi hili. Wewe ndio nahodha wangu na anasema na sioni wanamke wangu ukishuka ninapokuwa chini yako. Na kuheshimu, na kuamini, na kuthamini, na kujali, na kupenda sana. Fahamu tu katika wanaume bora, wewe ni mwanaume bora, na jukumu langu ni kukufanya mwenye raha na furaha siku zote, sababu hiko ndicho unachostahili. Naendelea na mshukuru Mungu kwa ajili yako, huku nikimuomba akutunze siku zote. Unastahili kila kilicho bora. Happy anniversary mume wangu, you are my heaven sent. E bana, mtu ambiane bana hapo, na wewe ushawahi kupendwa kiasi hiki? Hii level ambayo amefikia Zamaradi ambayo anamuonyesha mume wake, basi natamani sana wanawake wote wangekuwa wanaonyesha waume zao, kwa sababu kumekuwa kuna talaka nyingi, kumekuwa kuna magomvi mengi ya ndoa kwa sababu ya kutoheshimiana, kutopendana, kutothaminiana. So hapa Zamaradi ameweza kueleza hisia zake, lakini pia wengine wamekuwa wakishindwa kutoa ya moyoni, kuzungumza. Unajua, ukiwa na uwezo wa kuzungumza kile ambacho unakihisi kwa mpenzi wako, inakuwa rahisi kumuonyesha kwa kiasi gani ambacho unampenda. Kwa hiyo hata yeye Anafarijika na anaona kweli nimepata mume au mke. Lakini kwa hiki ambacho ameendelea kukifanya Zamaradi, kwa mapenzi haya ya dhati ambayo anaendelea kumuonyesha mume wake, heshima, upendo, furaha, maneno matamu, sidhani kama wataachana, na wakiachana mniite mbwa nimekaa pale. Huu unaweza kuwa ni mfano bora sana kwa wanandoa ambao wapo kwenye ndoa, na unaweza kuwa ni mfano pia wa kuigwa kwa wale ambao wanafuatilia mahusiano ya watu. Ukiangalia mahusiano ya Zamaradi pamoja na mume wake ni mahusiano ambayo yamekuwa na thamani kubwa sana kwa jinsi ambavyo yeye Zamaradi ameamua kuyaweka. Na hii ndio tafsiri ya kwamba haimaanishi ukimuoa au ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye ni maarufu basi inapaswa labda wewe umheshimu, uwe muoga na vitu kama hivyo. Ukitizama haya mahusiano, Zamaradi ana jina kubwa sana, lakini mume wake ni mtu ambaye hafahamiki kwenye mitandao, sio mtu wa mitandao, sio mtu wa Instagram, lakini watu wanapendana, watu wanaheshimiana. Zamaradi anamheshimu mume wake, mbali ya kwamba yeye huko nje anaitwa superwoman, anaitwa majina mengi sana ambayo yanamfanya aonekane ni mkubwa, labda impelekee yeye aonyeshe utovu na kuvunja heshima kwa mume wake, lakini hilo halijawa tatizo. So kwa wanawake tu wengine unakuta ana kazi, mume wake hana kazi, kunakuwa kuna magomvi mengi sana mule ndani, watu wanagombana. Lakini Zamaradi ni mfano bora sana wa kuigwa, na ni mfano ambao mimi nimejifunza mambo mengi sana toka kipindi ambacho aliamua kumweka mume wake kwenye bango, umeelewa, akatoa gharama zake za pesa akamweka kwenye bango, na mume wake akawa surprised kabisa kwa kile ambacho aliweza kukifanya Zamaradi. Unagundua sasa kwa kiasi gani kwamba huyu mwanamke anampenda huyu mwanaume. Lakini pia hapa hatuzungumzii tu upendo, tunazungumzia pia heshima ambayo Zamaradi amekuwa akiionyesha kwa mume wake. Ni heshima kubwa sana. Ukiangalia jinsi ambavyo wanawake wengi, mbali na kwamba anaweza akawa anakupenda sana, lakini heshima inaweza isiwepo. Yaani upendo sio heshima, ila heshima inaweza kaambatana na upendo. Kwa hiyo Zamaradi anampenda mume wake na anamheshimu. So unaweza kuona jinsi ambavyo ameweza kubalance mambo hayo ambayo wengi wanakuwa hawana. Unaweza kuwa unampenda mtu lakini umheshimu na unafanya mambo mengine, lakini Zamaradi yote haya yuko nayo, ndio maana anafanya mambo mengi sana kwa ajili ya mume wake. Na hatujui, huenda mume wake pia anayafanya mengi zaidi kwa ajili ya Zamaradi, kwa sababu aliwahi pia kuulizwa maswali kuhusiana na mume wake, na kama ambavyo unafahamu mume wake sio mtu wa mitandao. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana ambalo ameendelea kulifanya. Miaka 5 kwenye ndoa kwao ni pongezi kubwa, lakini pia kwa kile ambacho ameendelea kukifanya Zamaradi, kuonyesha hisia zake na kuonyesha jinsi ambavyo anafurahi kuwa na mume wake, ndio jambo kubwa zaidi ambalo limenifanya mimi nikusogezee hii story. Huenda hii story angeandika mtu yoyote wa kawaida, lakini kwa sababu ni Zamaradi na ni mtu maarufu, inaweza ikawa pia ni mfano mzuri wa kuigwa kwa wale ambao wanafuatilia mahusiano ya mastaa, kwa sababu Zamaradi pia ana watu ambao wanamfuatilia na wanampenda. Ukiangalia kwenye ukurasa wake wa Instagram ana watu zaidi ambao ni milioni 6. Kwa hiyo hawa wote ni mashabiki ambao wanafuatilia kile ambacho yeye anakifanya. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana. Nikukumbushe kusubscribe, lakini pia toa maoni yako hapo chini kuhusiana na ukurasa huu ambao ameweza kuuandika Zamaradi kwa mume wake.